然想起来了，这对老夫妻。
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea kwenye episode ya 24, hebu tafadhali hakikisha kwamba wewe umejiunga pia katika grupu letu la marafiki. Ni grupu la bure kabisa na linki yake nimeiweka hapo chini kwenye comment. Hebu jiunge sasa hivi.
好吧，但
Haya basi, nafikiri mara ya mwisho uliona hapa mtu na girlfriend wake wakizungumza kuhusiana na hao wageni wapya, wazee wale, babu na
酒店万一处理不了，
放心吧。
bibi. Binti anasema mimi nataka nihakikisha hao wageni watafurahia watakapokuwa hapa wakati wote.
你又不敲门。
不好意思，我又忘了。
Sasa naulizwa, wewe unakujaga hapa ofisini kugonga ugonge?
有海鲜大巴。
Hebu nikuulize, utapenda labda kula vyakula vya baharini?
不去了，
Binti anasema hapana, si leo.
落下了很多的工作，今天得补上了。
Tumetumia muda mwingi sana nje ya ofisi kwa sasa, nafikiri tungetulia kidogo kufanya kazi. Wakati anataka kuondoka akamwambia subiri kidogo.
夫妻，他们已经续订了两，
Kuna wageni wameingia hivi karibuni, ni wazee sana.
说
Mr. Zhu huyu ni mgeni ambaye nasemekana pia ni mgonjwa sana.
啊？
Hebu jaribu kuchunguza pia kuhusiana na habari zake.
以他多年，
Inavyosemekana kwamba ana miaka mingi amekuwa mgonjwa ndani.
所以需
Sasa nafikiri mke wake ameamua amtoe nje kidogo na apate muda wa kupumzika.
多吧。
Sasa unamaanisha nini ukisema nimfuatilie?
是这么说没错。
Nachotaka ni ujue zaidi kuhusiana na huyu mgeni.
其中再出任何的纰漏，
Sitarajii kama kuna jambo lolote litakwenda mrama halafu usijue chochote.
明天见面。
Unajua Mr. Song ametusaidia sana kwa habari za benki na hatutakiwi kuharibu chochote au kupatwa na skendo yoyote.
出任
Kwa hivyo hebu nisaidie kufuatilia masuala kama hayo lisije likatokea la kutokea mimi sina taarifa.
我能信任的人不多。
Katika hii hoteli ni watu wachache tu ambao mimi naweza kuwaamini na wewe ni mmoja wapo.
关注，多了解，多帮忙。
Akamwambia basi nashukuru na nafurahi sana kujua kwamba unaniamini, basi kwa sababu ni hivyo nitakuwa karibu na wewe wakati wote. Unaona bwana?
爷爷吃了很，
Babu. Sasa kila muda unanipa tu pipi jamani.
食堂
Si kumbe na wewe una pipi zako pia. Akasema nimekula pipi nyingi sana leo.
是不 是特别开？
Je, babu leo una furaha?
有倩倩陪。
Nina furaha unapokuwa karibu na mimi mjukuu wangu.
听奶奶说，很想倩倩。
Bibi amesema yani hukutoka, yani ni muda mrefu sana haujatoka naye.
啊，
Akasema najua na yeye atakuwa amemisi pia.
您吃了很多糖了。
Mimi nishakula pipi nyingi sana bibi, hizi pipi nyingi sana babu, hizi ni nyingi sana.
甜的，
爷爷喜欢吃甜的，
喜欢，
Akamwambia ukweli mimi napenda sana pipi babu huyo sasa.
倩 倩带爷爷去吃。
Hata mimi napenda sana kula pipi babu, lakini na biskuti pia.
喜欢吃。
Kumbe unapenda biskuti pia? Bibi yako pia.
好，咱
Sasa kwa sababu nimejua ni hivyo, mara kwa mara nitakuwa nakuletea biskuti.
漂亮吗？
奶奶
Sawa sawa, hebu tuende kwa bibi yako basi.
漂亮，
最漂亮的奶奶去给您取药去了，一会儿就回。
Na jambo muhimu kuliko yote babu, ikifika wakati bibi anakupa dawa, hebu zingatia kunywa dawa basi.
给奶奶带。
Basi twende unipeleke nikamuone yuko wapi.
奶奶了。
啊。
Najua bibi atakuwa anapunga upepo, twende tukamtafute.
慢点。
你躲我干嘛呀？
我
Ni kitu gani unachonificha? Akamwambia hamna ninachokuficha, huyu ni mgeni wetu hapa hotelini.
这位客人是喜欢你。
Tayari nimeshasikia habari zake.
不知道我的。
Akamwambia ndio hivyo.
行了，不跟你说。
Sasa ulikuwa unataka kitu gani tena? Sasa wakati binti nataka kuondoka, jamaa anamwambia subiri kwanza.
说清楚。
Huyu mzee ana tatizo gani kwani?
就是挺好的呀，
Hana tatizo, mbona yuko sawa tu.
脑子不太清楚。
Sasa babu akawa anaita. Basi unaambiwa binti kabidi aondoke. Huyu ni shemeji.
爷爷，我们
Binti huyu ni shemeji, ni girlfriend wake Yang Li, ndio yule anaitwa Sun Xian. Sasa bibi naye anamtafuta bwana wake.
你好，是5057。
Habari. Wewe ndo mgeni wetu mpya, unaitwa Miss Su, si ndio?
你是？
Wewe ni nani?
我是孙健的朋友，
Mimi ni rafiki yake na Sun Xian. Sasa Sun Xian ni yule mtumishi, mhudumu ambaye yuko na babu kwa sasa.
跟你聊聊天。
Hebu nikuulize kama una muda tunaweza kuchat kidogo?
我们客 人的需求，
Bibi akasema kitu gani? Hoteli yetu sasa inafanya kidogo utafiti wake na kujua mahitaji ya wageni wake.
您方。
那这时间
Akamwambia lakini sasa mimi sina muda wa kutosha mjukuu wangu, hebu niache niende kidogo.
找他们呢？
Kuna mtu namtafuta. Sun Xian atakuwa wapi? Yuko na mume wangu.
他们呢？
我看
Kumbe unawatafuta, nimewaona.
他们去餐厅。
Umewaonea wapi? Watakuwa wameelekea huku upande wa restaurant.
那我就放心了。
Sasa angalau kidogo umenisaidia.
蛋糕来了，
Walivyofika restaurant, basi Sun Shen akamwekea bibi, I mean babu, biskuti kwenye sahani.
奶糕等倩倩，
Hizi biskuti utazipenda sana babu.
一会儿就回。
Nzuri sana, unaweza kula ukienda popote.
我等你回来。
Basi nitakuacha wewe unichagulie ipi ya kula.
啊。
Alifurahi sana kuona ameletewa biskuti. Muda wote unaambiwa kazi yake ni kuzinusa tu. Sasa akaanza anatafuta style ya kuanza kula.
带。
Akaweka moja, akasema hii ni ya mke wangu.
呀，坏，衣服脏了。
Sasa wakati anaweka babu akachafua shati lake, ghafla tu ikaanza sasa kumpata ile hali yake ya kuumwaumwa. Moja kati ya kitu ambacho babu hapendi ni kuchafuka. Yaani uchafu haupendi kabisa. Akasema ngoja nikasafishe shati langu, limechafuka.
我不该问这些。
Sasa walipokuwa huyu bibi pamoja na kijana wakizungumza, bibi alimuelezea vitu vingi sana huyu kijana, akapata kuelewa sana vizuri sana maisha ya huyu bibi na yule babu yako vipi.
间里
Bibi anasema natamani sana mume wangu apate muda wa kufurahi.
最好的生活，
Hizi ndio siku zake za mwisho mwisho duniani. Natamani afurahi.
不负我的
Watoto wangu pia walinishauri iwe hivyo.
医院也近，
Wakanielekeza kama hapa kuna hoteli nzuri sana iko jirani, kwamba hii hoteli ina balcony nzuri
海上，我
na pia pengine babu ataona vitu anavyovipenda. Vitu anavyovipenda babu ni kukaa dirishani, kutazama milima,
最重要的呀，
na jambo muhimu kuliko yote, na tumekutana na mjukuu, yani binti mdogo ambaye anafanana sana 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 na moja kati ya mjukuu wetu ambaye hatujui kitu gani kilimpata.
我们孙女小，哎呀，也没想到人家小孙
Sikutaraji kuwa Sun Shen, pamoja na kwamba tumemfananisha na mjukuu wetu, lakini kwa hiari yake mwenyewe angejitoa sana kuwa kama basi mjukuu wa babu,
老爷子聊天，听老爷子讲故事。
mradi tu kuhakikisha kwamba babu anafurahi. Unanisikia? Lakini ninachokwambia ukweli ni kwamba mume wangu kwa sasa hivi anaamini huyu Sun Shen ni mjukuu wake kabisa.
很善良，很可，
Sun Shen bibi ni binti mkarimu sana.
给老爷子
Nina imani kwamba yote ambayo mnayafikiria dhidi yake mtakuwa basi mmepatia kweli kweli. Akasema ni sawa.
有的时候看着他们爷儿
Anasema mara kwa mara ninapowaona najisikia vizuri sana, na ninapenda sana ninapomwona Sun Shen anamuita babu, anamuita mzee wangu au mume wangu babu.
跟孙倩差，
Hii inamfanya kweli mzee wangu naye hali yake inakaa vizuri.
哎，不提这，不好意思啊，在这之前，
Akasema basi ndio hivyo, ndio maana tuko hapa, na wakati huu inabidi niende, nahitaji kumpa dawa, muda wake wa kunywa dawa umefika.
哎，我不在的时候，又怕他有
Nilikuwa pia na wasiwasi sana kwamba nikikwambia labda pengine sijui utapokea vipi, lakini nafurahi sana kwamba kumbe basi unamfahamu Sun Shen vizuri, lakini pia umepokea story yangu vizuri.
事他。第 一次见孙倩的时候，他就摁的快捷服务，之后
Na anamwambia basi ikiwa umeweza kunielewa nashukuru.
看见钱
Natumai kwamba yote tuliyoyaongea
不停的摁，你说糟糕不？
yatakuwa basi si mambo yaliyokubugudhi, isipokuwa wakati mwingine utakuwa msaada kwetu pia.
这样的事，
Huyu binti Sun Shen muangalieni sana hapa hotelini, ni binti mzuri sana.
给 人家添麻烦了。
Nisamehe sana kwa kukusumbua wewe, pia tusamehe kwa kumsumbua Sun Shen.
一定会给老爷
Bibi, hapana, hujatusumbua. Hoteli yetu ni hoteli ambayo huwa inajali sana wateja wake.
山景房，
Lolote lile ambalo umeniambia, wala sio kusema eti kwamba umenibugudhi.
哎呀，这已经非常的麻烦你了。
Mimi basi nakuwa naona kama nimekubugudhi sana eti.
现在啊，
Anamwambia unajua, kwa sasa
有的时候清楚，
akili yake ya uzee mara zote huwa inafikiria kulalalala tu.
人都不认识。
Ni kama vile ameshakata tamaa, anaona kama hastahili tena kuishi.
我呢，就是想在他最后的时间里，
Walipokuwa wakiendelea kuzungumza, bibi akamwelezea stori iliyomgusa sana. Akamwambia mzee wetu huyu amekuwa mtu mwenye upendo kwa watu wengi sana, na mara nyingi amekuwa akijitoa kwa watu wengine.
你们啊，
Ninashukuru kuona kwamba pana watu pia ambao wanajitoa kwa ajili yake sasa.
一定会照顾好老爷子的。
Basi uwe na imani, tutakutunza hapa hotelini, wewe pamoja na mume wako. Usijali kabisa bibi.
吃奶糕呢？
好，
Nina imani utapata kujua mahali aliko. Wameelekea sasa, alimwambia walielekea restaurant, babu alikuwa anataka kwenda kula biskuti.
他去。
Binti Sunshen aliomba kwenda uani amerejea sasa, amuoni yule babu pale.
知 道他去哪儿了？
Unajua mahali alikoelekea?
我没注意。
Hapana, alipoondoka mimi mwenyewe sikumuona.
完了完了，
Da, sasa itakuwaje?
老爷爷呢？
Mara bibi naye akaja.
我刚才就去了。
Basi binti akajitetea, mimi nilienda uani kidogo kujisaidia, nimerudi hapa naona babu hayupo, sijui atakuwa ameelekea upande gani.
怎么 会这样？
Bibi akalalamika, sasa umewezaje kuruhusu hilo likatokea?
有方向走了，
Sasa atakuwa ameelekea upande gani?
不知道。
Sunshan anasema hata mimi mwenyewe sielewi.
他脑子不好，这，
Sasa wakati anajibu hivyo Sunshan ya Xia Yuxing akamind.
哎呀，不行，
Hebu jamani, kama ikiwezekana twendeni haraka tukaanze kumtafuta, babu atapotea.
奶奶您别着急，
找找吧。
Wala usijali bibi, wewe pumzika. Sunshan, ili ni jukumu lako, eh? Mtafute Yang Li muanze kumtafuta babu.
我也去吧，赶紧赶紧，不行哎，他糊涂。
没事没事，奶奶奶奶没事的啊，没事我。
Bibi wa watu wameondoka hapo akiwa hajui itakuwaje, lakini ndio hivyo sasa, ameondoka na mawazo tele. Wakaanza kukatisha kila kona. Babu kumbe alienda bafuni naye kusafisha shati lake. Sasa ametoka bafuni hata shati hajavaa. Huko alikotoka ni vyoo vile vya wanawake. Sasa kutokana na hali yake ya afya, mara nyingine huwa anawafuata watu nyuma. Sasa kuna binti moja akaona huyu mzee vipi? Akaona huyu mzee asiniletee mambo mengi. Basi akaelekea upande wa pili ambapo ni baa. Babu amekwenda mpaka baa, fika pale kuna kinywaji, kuna mgeni mmoja alikuwa pale na chupa yake ya maji. Sasa wakati anatazama tazama kile ambacho basi yule mgeni alichokuwa anafanya,
哎，我在咖啡厅了，啊。
babu mara anakunywa maji ya watu.
喂，你干嘛呢你？电脑，服务员。
Unaona, kompyuta yako ni chafu.
请问怎么了？
Jamani, niwasaidie nini? Mzee, nikusaidie kitu gani?
对不
Jamani, mbona mnamwacha mgeni kama huyu mzee kabisa anafanya vitu vya ajabu kama hivi?
起，请问，
Tafadhali mzee, samahani, tafadhali usifanye tena hivyo. Huyu hata kufuta vumbi kwenye kompyuta yake afanye hivyo.
出什么事儿了？
Hebu samahani, nini kinaendelea sasa? Mr. Zao kaja.
快酒店
Bwana, kama unavyoona hapa nilikuwa nafanya mambo ya ukaguzi wa mahesabu.
过来。
Sasa huyu mzee anakuja tu anatemea maji kwenye kompyuta hapa.
怎么回事？
Ni nini kinachoendelea wewe?
由于我的
Mr. Zao, mimi mwenyewe sielewi, nilikuwa nafanya huku usafi, nimekuja kukuta tu huyu mzee ndo ameshafanya kilichotokea.
又乱跑了，你看，
赵总，怎么在这儿？
Sasa Mr. Zao, hebu nikuulize, kwani imekuwa kwa vipi huko hapa? Nimekuja hapa nikuulize wewe, huyu rafiki yenu anafanya nini hapa?
我 们老头子又闯什么祸了？
Bibi akauliza, kwani mume wangu amefanya nini tena?
润金银行的客户经理。
Huyu ni mgeni wetu ambaye anatokea Runjin Bank, ni mkaguzi wa masuala ya mahesabu, wanaita auditor. Sasa amekuja hapa anafanya shughuli yake. Huyu mume wako amekuja kutemea maji kwenye kompyuta hapa.
还 有杂，
Nafikiri itawagharimu sana waliomwacha huyu mzee kutembea kuzurura zurura kila pahali.
这件事情非常
Hili ni jambo liko serious sana.
会如实禀报宋总的。
Sasa kama unadhani unahitaji kujitetea, nenda kaongea na Mr. Song mwenyewe.
存在严重的质疑。
I say Mr. Zao, nafikiri hoteli yenu hapa inahitaji watu makini kidogo.
哎，赵总，
Sasa kutokana na kilichotokea, basi ikabidi sasa yule mzee yule auditor aondoke. Lakini basi babu hapa akaanza kumwelezea mke wake, oh, nilikuwa nakuletea biskuti, shati likachafuka, nimekwenda kusafisha, mambo yote yakatokea kama hivi. Sasa baadaye taarifa ikawa imemfikia boss.
最怕有事情发
Niliwaambia jamani, msiruhusu jambo lolote litokee.
给我
Taarifa yoyote ikimfikia Mr. Song, sisi tunaingia kwenye shida.
还是出问题了。你们打算怎么办？
马总，这个不是夏哥的错，都是我的错，是我太大意了，是我不会照顾人，还大包。
Binti Sunshan akajitetea akasema, lakini mimi nilienda tu uani kidogo. Unajua sio muda wote naweza kuwa na mtu. Kuna muda naweza nikataka kutoka kidogo kwenda kujisaidia na mambo kama haya.
抢着 认错。
Kwa bahati mbaya ni kwamba kilichotokea ndio hicho.
马总，真的只是场意外，好心。
Jamani, hebu tusilaumiane. Mimi nachojua kwamba Sunshan shemeji yangu huyu ni mtu mkarimu sana.
法理无外乎人情，您不知道这对老两口有多么不容易。他们本来也是一个幸福的家庭，
Tangu hawa wageni wameingia hapa hotelini, Sunshan amekuwa akiwahudumia kwa ukarimu mkubwa. Yule babu, kwa mujibu wa bibi jinsi alivyonielezea, amekuwa akimchukulia huyu Sunshan kama mjukuu wake.
老 两口非常难过。
Amejitoa muda wote kwa ajili ya kusaidia kumhudumia yule babu bila ubaguzi wowote.
可能是因为一直思念孙女，
Ukweli ni kwamba kwa mgonjwa mwenye dementia kama babu yule, unaweza kudhani labda pengine amezidisha kwa mambo au matendo anayoyafanya.
女也叫孙乾，
Lakini basi imagine sasa imefikia jinsi tunavyomhudumia, anamuona Sun Shan kama mjukuu wake kabisa.
老先生就以为他就是他的孙女，
Mimi pia nashukuru kwamba basi ikiwa huyu mzee anamchukulia Sun Shan kama mjukuu wake, pengine hii ni taarifa au jambo zuri ambalo watu wengine hata wakiuliza, wakiambiwa na mzee kama yule, wataamini kwa sababu yule ni mtu ambaye umri wake umekwenda kuliko.
找孙陪老爷。
爷爷他真的太可怜了。
Ukweli ni kwamba babu sasa hivi ni mzee sana na ndio maana anafanya matukio kama hayo.
好了，你们先出去吧。
Haya basi, nimeshawasikia, tokeni nje. Hatimaye basi waliondoka wakawapisha wahusika wengine.
马总，
Basi unaweza kuona bosi mtu kidogo bado mambo yalikuwa yako mengi mengi pale. Sun Shan alikuja akasema, nina jambo muhimu sana, ningependa nikwambie tu kwamba niko tayari kuhudumia au kuitoa huduma yangu kwa namna yoyote ile, kwa hali na mali, kuhakikisha mgeni wetu ataendelea kuwepo hapa mpaka pale ambapo basi yani ataendelea kuwepo hapa na kufurahia huduma hadi pale atakapoondoka hapa.
倩倩来了。
Ndio sasa unaona Sun Shan yuko busy. Kama hapa alikuwa ameleta matunda kwa ajili ya babu.
给你带了你最爱吃的哈密瓜。
好，那来倩倩吃糖。
爷爷，我们今天
Babu, unajua kama sasa unatakiwa ule matunda eh?
哈密瓜，
Mimi sipendi matunda kama hayo yenye sukari.
我不吃哈。
Hapana, sihitaji.
啊，
来，那倩倩先放在这儿啊。
倩倩，没给你添麻烦吧？老板没有罚你。
没有没有，
Hebu nikuulize, baada ya tukio lililotokea labda bosi wako amekuadhibu au?
真的。
Wala usijali bibi, bosi wangu hata niadhibu wala.
我们这两天就准备走了，
Wala usijali mjukuu wangu, tutaondoka hapa ndani ya siku chache tu.
你们为什么要走啊？
Sasa kwa nini muondoke bibi?
给大家都添麻烦。
Ni kama tunapoendelea kuwepo hapa ni kama tunawasumbua jamani.
奶奶，你别这么说，
Bibi, tafadhali usiseme kitu kama hicho.
吩咐了，说
Mimi nimekuja hapa kwa sababu nina moyo wa kutoa msaada kwenu, kuhakikisha kwamba nawapeni huduma nzuri.
哎呀，太添麻烦了，千万别添。
奶奶不麻。
Mimi nasema bibi, chochote kile mnachofanya kwetu wala mtusumbui, tafadhali na kuomba mtuelewe.
那你就替我谢谢你们老板。
嗯，奶奶，
Unajua bibi, vitu vingi ulivyonielezea kuhusiana na babu na mambo unayoniambia sasa eti kwamba unataka muondoke, hapana, hainiingia akilini hata kidogo.
爷的，
Basi babu, unaona tena uzee ule, kakamata matunda sasa kawa anakula mwenyewe.
吃吧，吃吧。
Enjoy, enjoy. Basi mke wake anapomruhusu huwa anatandika kweli kweli.
这样
慢点吃，爷爷。
血糖不好，你看。哎，行了行了。
爷爷。
Unaweza kuona basi mtazamaji, mambo jinsi yanavyokwenda. Babu alipata muda akawa mjirekodi kidogo na kuweka katika mtandao, na Miss Ma alifurahi sana. Huyu mzee aliongea story nzuri sana kuhusiana na hii hoteli na huduma ambayo amekuwa akiipata hapa hotelini wakati wote. Mambo yote yaliyokuwa yakiendelea hapa ni story kuhusiana na mzee huyu pamoja na mke wake na jinsi ambavyo walifika katika hoteli hii na kuanza kupatiwa huduma muhimu.
我有话要说。
关于孙倩吗？
我看到他的处罚，我认为这件事情孙倩没有责任。
Hatimaye basi tutakuwa tumeikamilisha episodi ya 24 namna hiyo, na nina imani kwamba utakuwa umefurahia simulizi katika episodi yote ya 24. Zingatia tu kwamba kutakuwa na mwendelezo wa episodi zingine za mbele 25 na kuendelea. Mimi nashukuru sana, naitwa Michael Lukindo na imani kwamba utakuwa nami kwa chapter zingine zote za mbele. Simulizi bado ni tamu kweli kweli. Pana matukio mengi ndani ya kusisimua. Kama utaendelea kufuatilia utafurahishwa nayo sana sana sana. Kuna vitu vizuri ndani ya tamthilia hii, na unajua biashara ya hoteli ni miongoni mwa biashara ambazo huduma yake inahitaji umakini mkubwa. Nachopenda wenzetu huwa hawakosi idea nzuri. Hata kama basi yanahusiana na tamthilia itakuwa inahusiana na masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo, lakini wenzetu huwa wanakuaga na idea za kipekee sana. Kama hii inahusisha mambo ya hoteli, mambo ya food and beverage, Unaweza kuona basi tuna hoteli moja safi sana ya nyota 5 na wanatuonesha mule ndani shughuli zinazo jinsi ambavyo kuendesha hoteli ni kazi. Wewe unapokwenda hotelini, unapohitaji huduma nzuri, unakwenda unaketi pale, unalalamika chakula hiki hakijaiva, chakula hiki sijui kimekuwaje. Lakini wenzetu mule ndani kumbe wanakumbana na mambo mengi sana. Jinsi wanavyohudumia wateja pia katika hoteli ya nyota 5, kumbe hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ukienda katika hoteli yoyote ya nyota 3, nyota 5, hakikisha basi unapohitaji huduma utakuwa unapatiwa huduma design hii. Ni matumaini yangu pia kwamba basi katika chapter zote tulizoziona tayari tumekwisha anza kujua wale wahusika wakuu. Tumeshaanza kujua basi ni wakina nani wana hila zao au mambo yao binafsi. Lakini vile vile tumeshaanza kuona pia vile vile ni nani ambao wapo kwenye 18. Yani ni watu gani ambao basi kwa namna moja au nyingine wao wamekuwa target kwa namna moja au nyingine, wanalengwa, yani vita inaelekezwa kwao. Kuna biashara nzuri sana ya hoteli inayofanyika hapa na kuna mtu mmoja ambaye pia amekuwa karibu zaidi na bosi wake. Tunataka kujua basi mwisho wao utakuwa namna gani. Pana mengi sana ambayo basi bila shaka ikiwa tutaendelea kufuatilia story itakuwa nzuri sana. Kuna link nimekuwekea hapo chini katika sehemu ya kuweka maoni yako. Hebu jaribu kujiunga kama utaweza, jiunge katika grupu la marafiki, grupu la WhatsApp. Ili ni grupu la mashabiki wangu wote ambao hunifuatilia katika mtandao. Basi na wewe jiunge uwe sehemu ya jumuiya hiyo, jamii moja. Tutakutana kwenye chapter ya 25 na kuendelea.